Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa huko unasikiliza matangazo yetu, ikiwa ni majira ya saa 6 ambako inakuwa ni majira ya Afrika ya Kati, huku ikiwa saa 7 majira ya Afrika ya Mashariki, na moja kwa moja upo kwenye vibuyu vya Baraka1 TV, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga ambaye niko nasimamia na kuyarusha haya matangazo. Karibuni wote ndugu jamaa na marafiki kokote ambako mko mnapatikana. Ni kwamba mashambulizi bado yanazidi kuendelea, wakati magaidi wa M23 wakijaribu kushuka pia jimboni Kivu ya Kusini baada ya kuingia tarafani Kalehe kuchukua Minova, wanajielekeza kukamata maeneo ya Nyabibwe ambako wanataka waweze kufika haya maeneo ili waingie Kavumu na kuchukua mji mzima wa Bukavu, kitu ambacho pia kiko kinapigwa vikali na wazalendo pamoja na FARDC, na waliweza kufanikiwa hiyo tarehe 31 kuweza kuwarudisha kwanza nyuma wale ambao walijaribu kuingia hayo maeneo. So hayo na mengine ndio tutakwenda kuyajadili, na pia nitakuletea nitakusomea baadhi ya vitu ambavyo utahitaji kuvijua, makubaliano ambayo yaliwezea kusainiwa kati ya CNDP ambayo ilikuja kubadilika kuwa M23. Wanataka nini ili waweze kuweka silaha zao chini? Ndio utakuja kugundua kwamba vita hii bado ni virefu na vinahitaji mambo mengi, na pia tofauti na hiyo pia tutakuja kusikiliza upande mwingine wa Paul Kagame, naye pia kuna siri gani yeye na Uganda ambayo walifanya na mzee Laurent Desire Kabila baada ya kuweza kwenda naye wakatamani kwamba DRC waweze kupewa miaka 50 wakiwa wako wanachimba madini, wana control mashariki ya DRC kadiri jinsi wao wanavyotaka, 50 ya esclavagisme. So kwa maana hiyo kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea na wote kwa pamoja tunahitajika tuweze kushirikiana, tuungane wote mkono kwa mkono kwa nia ya kuweza kuwasaidia wazalendo ambao wako kwenye uwanja wa mapambano wakipambana dhidi ya magaidi wa M23 na jeshi la Rwanda RDF. Vita hii inakuhitaji wewe, vita hii inanihitaji pia na mimi, wote kwa pamoja, kila mtu mahala ambako anapatikana tuweze kushirikiana kwa ajili ya kuisaidia serikali kuweza kumaliza vita hii. Sasa wazalendo ndio dawa ambayo tunaitegemea, maana ile haina virusi sana kama vikosi vingine ambavyo viko vinaacha maeneo wanakimbia huku adui anarekipelea maeneo bila hata shida kubwa. So unaweza kuwasiliana na Baraka1 TV kwa kutumia namba ambazo unaziona hapo, kisha tutaelewana na tutapanga mipango mingine ya pamoja kwa lengo la kuendeleza hii Operation Saidia Muzalendo. So na muona Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Makia Afrika Kusini. Namuona pia Muhammad Rajab Papi kutoka Afrika Kusini. Hao wote wakiwa wako wanasikiliza vizuri sana Baraka1 TV. Pia Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA. Ankis Kandeze pia kutoka UK, Dieudonné Butoto Meshaki kutoka Michigan, Kiza Salum kutoka USA, Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA, Hassan Ramadhani pia Indiana, USA, Elisha Kenya Nairobi na Emmanuel Mwang'ombe, wote hawa wakiwa wako wanaisikiliza vizuri sana Baraka1 TV. Naam, hiyo tarehe 31 za mwezi huu ambao tunauacha hapa mwezi wa kwanza, kuliweza kufanyika mashambulizi ya kushtukiza ya magaidi wa M23. Kizuri ni kwamba FARDC sasa hivi na wao pia wako makini na wamejipanga kwa sababu wanajua kwamba adui atashuka, anakuja, Sio tena ile lele mama ya kushinda kwamba watu wako wanashinda wanacheza muziki ama wanashinda wako wanafanya vitu vya ovyo ovyo, wako alert na wanasubiria ujio wa adui muda wote ili waweze kukiwasha moto. So kuweza kutokea mapigano ambayo yalikuwa ya kimkakati kabisa ya kuchukua Nyabibwe ili waweze kujidhatiti, maana Nyabibwe ni moja kati ya maeneo strategiki sana. Kwa hiyo M23 wakichukua ile maeneo ya Nyabibwe watakuwa wanapata access ambayo iko nyepesi mno kuweza kuingia moja kwa moja Kavumu, na wakifika Kavumu, jua tayari uwanja wa ndege wa Kavumu unaangukia mikononi mwa M23. Kwa hiyo serikali upande ule zaidi sana majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waliweza kuzuia shambulizi la magaidi wa M23 na hivyo kuweza kuwarudisha nyuma. M23 wamekuwa wakitupa makombora, waliweza kutupa makombora mengi sana na hivyo kusababisha makumi ya watu kufariki na wengine wengi sana kuumia, huku wakisababisha maafa mengi kutokea ya kuharibu nyumba, sehemu za biashara za watu. Ina maana kwamba mpaka sasa hivi yale maeneo yote yapo katika hali ya dharura, hali ambayo ni ya hatari. Kwa hiyo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliweza kufanikiwa kuanza kwa hatua hii kuweza kumtuliza M23 na kumrudisha nyuma ili asizidi kusonga mbele. Utakumbuka tu kwamba M23 yuko maeneo ya Minova, na Minova pale ni sehemu moja pia ya mkakati wake kusema akiwa yuko Minova atapata ule urahisi wa kushuka. Lakini hapa kidogo kuna kutakuwa kuna kipingamizi kidogo, maana vikosi vya wazalendo vimetoka sehemu mbalimbali na wamepanda kule kwenda kurenforce. Sasa ambacho kitakuja kusaidia hapa ni yale makosa yaliyofanyika Kibumba, yaliyofanyika Sake, yaliyofanyika Goma yasiweze tena kujirudia. Yale makosa yakijirudia hapa itakuwa ni moja kati ya kosa kubwa na ambayo yatasababisha pia kuwa na sura nyingine ya haya yote ambayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo ripoti za kijeshi zinasema kwamba mapigano hayo yalifanyika kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na jeshi la Rwanda wakiwa na M23. Baada ya mapigano ya risasi kwa masaa kadhaa, FARDC ilifanikiwa kuwarudisha nyuma magaidi wa M23. Hili ni swala la kupongeza na ni swala pia la kuhamasisha watu waendelee kuwa pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia mkutano press conference uliofanyika jijini Bukavu, ambako kamanda wa 3e zone ya defense Luteni Jenerali Pacifique Masunzu ameweza kuridhishwa na kazi ambayo inafanywa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kumtwanga adui na kumzuia asizidi kujitanua jimboni Kivu ya Kusini. Licha ya hayo yote kutokea, Masunzu pia ameweza kuwataka raia wote ambao wanapatikana maeneo ya Kivu ya Kusini kuweza kuzidisha ushirikiano na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa maana gani? Raia, unapoona kitu chochote kile ambacho sicho cha kawaida, usikivunge, inabidi uweze kukidenonse kwa majeshi ya FARDC kwamba bwana, nimeona jambo ambalo sio la kawaida, nimeona hiki na hiki na hiki na hiki, ili majeshi yaweze kujua yataanzia wapi, aidha kumaliza kile ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo raia wote wanahitajika wa Kivu ya Kusini kwa sasa hivi wanahitajika kuweza kuwa makini. Goma kama mnavyoona, asilimia kubwa iko mikononi mwa magaidi wa M23 pamoja na jeshi la Rwanda, na huku mambo mengine serikali ikiwa bado iko inaendelea kufanya mazungumzo zaidi ili kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika kwa lengo la kuweza kurejesha usalama na amani ya kudumu jimboni Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini pamoja na mashariki yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ukiachana na hilo swala la mashariki ya Kongo, tubaki tu kwanza kwa mashariki ya Kongo. Hii swala la Kinshasa, kuvamiwa kwa ubalozi wa Kigali wa Rwanda Kinshasa, gisi uliweza kuchomwa moto na kuvuruga kila kitu. Imekuwa ni habari kweli kweli. Vijana Kinshasa wameweza kufanya kazi kubwa ya ku make sure kwamba ubalozi wa Kigali ambao serikali ya Union Sacrée iliweza kutolerate kwa muda mrefu, watu wanaambia funga funga funga, hawataki kufunga, hatimaye vijana wameweza kushughulikia hiyo. So kabla kwanza ya kugusa hii pointi, na pia tutaigusa, nikuletee hii ambayo nilikwambia kwamba nitakuja kukuonyesha hii trick moja ambayo endapo tutakubaliana na hili basi tutakuwa watumwa Kongo, Wakongomani watakuwa watumwa wa miaka na miaka. Wanasema milele na milele, amina.
Tala, tala boye. Soki otie awa, ngai nde namemi yo, tala makambo na yo. Ya ngai eza wapi? Ya ngai. Yo nde olobi kele okele okozwa na ngai.
Hii hapa inasema hivi, ceux qui demandent à Kinshasa de négocier avec M23 Rwanda devaient connaître les conditions de ces derniers. Wale wote ambao wako wanaiomba serikali, wanataka serikali iweze kunegotiate na M23 pamoja na Rwanda, wanatakiwa wajua masharti ya hawa ambao wao wanasema wazungumze nao, wanamaanisha M23 pamoja na Rwanda. Le désir de M. Paul Kagame en RDC, Grâce Tshiunza, enfin trouvé par le canal d'une source sûre et fiable. Desire za Bwana Paul Kagame, Mr. Grace Tshiunza ameweza kupata siri kubwa ya kile ambacho kimefanyika, na hii ni kutokana na mikataba ambayo iko ndani yake. Voici les revendications du M23 Rwanda. Ona sasa madai ya M23 pamoja na nchi ya Rwanda. Moja, primo, le gouvernement accepte de céder 43% des postes de commandement militaire au Nord Kivu et 39 au Sud Kivu uniquement à la communauté Tutsi. Serikali ikubali kuwapa asilimia 43 jimboni Kivu ya Kaskazini na asilimia 39 jimboni Kivu ya Kusini. Uongozi wa jeshi uende wote kwa Watusi. Hiyo ni ya kwanza hiyo. Ya pili, le gouvernement accepte la création d'une nouvelle police des frontières placée sous le commandement du M23 pour sa protection. Serikali iweze kutengeneza polisi nyingine tena tofauti na hii pensenye iko, wafanye nyingine polisi ambayo itakuwa inakaa mipakani, frontiere, ambayo itakuwa chini ya commandement ya M23 juu ya kuwalinda. Hata wewe mwenye unenetika hii. Tatu, le gouvernement accepte de décréter la partie est du pays, Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, Maniema, Haut-Uele et Tanganyika comme une zone sinistrée bénéficiant d'un statut d'administration particulier, d'une autonomie fiscale et financière ainsi que d'un concept sécuritaire spécial sous la gestion du M23. Serikali ikubali kuweza kutangaza mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mikoa Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini, Ituri, Maniema, Haut-Uele na mkoa wa Tanganyika kama eneo la wakimbizi Basinistrés ni watu wahanga kama eneo la majanga ambao watapata utambulisho wa kiserikali wa kipekee ambao watajiendesha wa wenyewe kwa kukusanya kodi hayo maeneo wao wenyewe, ushuru, na kuweza kuwa na ulinzi wa kipekee ambao utakuwa chini ya M23. Kwa maana gani? Hii mikoa yote ambayo nimeitaja hapa wakuwe wanakusanya kodi zao wao wenyewe, sawa, na zile kodi zikuwe zinaingia kwenye mfuko ambao M23 wao ndo watakuwa wanalinda yale maeneo. Ina maana pesa zote wao ndo wanachukua. Biko autonome, banajiendesha ebo peke. Donc c'est un pays dans un autre, nchi ndani ya nyingine. 4. Le gouvernement accepte que les M23 nomment les administrateurs des territoires, les maires de villes, leurs adjoints et les bourgmestres dans les Grands Nord ainsi que dans les hauts plateaux. Serikali ikubaliane na M23 kuwa na wateua viongozi wakuu wa tarafa, wa meya wa miji pamoja na makamu zake, wakuu wa wilaya pamoja wa maeneo ya kaskazini, pia na maeneo ya haut plateau, ina maana Maminembwe, Mikenge kote kule, eo ndo wakuwe wananome badirija kule. 5. Que le cadre du M23 intègre les services de la présidence, de la primature, du parlement et des cours et tribunaux. Watu wa M23 waweze kuingizwa ndani ya presidence, ikulu, wawe wafanyakazi wa ikulu, wachukue nafasi za ikulu, wafanye kazi mle ndani, ndani ya bunge pamoja na mahakama. Que le gouvernement accepte de reconnaître formellement les grades militaires et policiers du M23. Serikali iweze kukubaliana na vyeo ambavyo watakuja nao M23 kuanzia wanajeshi pamoja na polisi. 7. Que le gouvernement congolais coordonne les retours des réfugiés Tutsis au Rwanda, en Ouganda, au Kenya et en Tanzanie. Serikali ya Kongo iweze kuwarejesha wakimbizi wa Kitutsi kutoka Rwanda, Uganda, Kenya pamoja na Tanzania. Sasa wewe, swali langu linakuja hili, wewe ndo rais sasa wa Kongo, unapewa haya, ongoza Kongo hii hapa pafu. Niambie vitu kama hivi, je, utakubaliana navyo? Niambie matakwa kama haya utakubaliana nayo ama utafanyaje? Ndio maana unaona Felix iko na vita kubwa kama hii. Wewe jiulize, Kongo iko na tribi ngapi? Kongo iko na watu wangapi? Kisha hawa tu wao ni hatari kabisa. Hawa tu wao ndo wapewe hivi, wao ndo wapewe hiki ambacho wanakitaka wao. Huoni kama ni hatari? Bo, hilo naliacha sasa kwako na nasubiria komantere zako. Uweze kukomante, nitumie ujumbe, tuma audio, tutasikiliza majira ya saa 12. Unaona? Ndio tutakuwa tunasikiliza maujumbe ya watu mbalimbali wanasema nini juu ya nchi, matangazo mbalimbali ambayo tunafanya. So kwa hali kama hii, hata kama wewe ndio ungekuwa rais, sijui ungefanyaje? Mtazamo ni wako. So baada ya hapo pia jambo jingine ni maandamano ambayo yaliweza kuendelea ndani ya mji wa Kinshasa, huku yakiwa yako yanazidi kurindima, ambako ubalozi wa Rwanda uliweza kushambuliwa na huku vijana wakifanya umafia wa hali ya juu. Wameweza kupora ubalozi wote na kuitia moto, kitu ambacho kimeweza kuwapa hasira ni kutokana na Rwanda kuendeleza harakati zake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuzishambulia maeneo mbalimbali, huku raia wengi wa DRC wakiendelea kupoteza maisha. Kutokana na ripoti za Umoja wa Mataifa zinasema kwamba zaidi ya watu 700 ndio waliokufa ndani ya mji wa Goma baada ya mashambulizi hayo ya M23, huku sible zile za M23 zikiwa ziko nyingi sana, na mpaka sasa hivi raia wanaendelea kuteseka licha ya maskaradi ambazo tuko tunaonaona, ambazo mko mnaona pia, lakini inakuwa sio hali ambayo iko inaendelea. Mengi na zaidi tuone hapa.
Kinshasa leo matata banapie sasa bitu yote ya Barwandais ya Gombe tu. Hapa niko ndani ya Gombe hapa biro yabo ya Barwandais. Tala tala boye soki otie awa ngai nde namemi yo, tala makambo na yo, ya ngai eza wapi? Ya ngai yo nde olobi kele okele okozwa na ngai. Kinshasa etombe, kende na yango kuna. Papa, bozwa nyonso, bozwa nyonso, bozwa nyonso, nyonso bozwa. Bazaka baimbécile, tumba na mandako na bango nyonso, baza baimbécile, bacancreon. Bozwa nyonso, botumba ta kotumba, bozwa nyonso, bozwa nyonso, botumba ta kotumba. Bazaka bacancre yo moye te, ngai na obizwaka baassistance. Botumba ta kotumba, bazaka bacancre yo, besifiki yo ozoki pwani.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kuendelea kuwa pamoja na sisi. Nilikwambia kwamba pia kuna jambo lingine ambalo tutazungumzia ni kuhusiana na revendication za sasa za Rwanda. Hizo hapa tumesikia zilikuwa ni za M23. Za Rwanda tutazisikia saa 9. Rwanda wanataka kuexploiter Congo panda 50. Rwanda na Uganda miaka 50. Sisi tuko ni watumwa wao. Ndio hizo wanataka hivyo. Hii yote sasa ni wewe mwenyewe. Hii yote ni wewe mwenyewe uamue utafanya kitu gani, utapigana ama utakimbia. Makanaki alisema kwamba hakuna kukimbia. Yakutumba naye anasema mipaka yote ya Tanzania itafungwa. Kama watakwenda kule ni wakina mama na watoto, lakini vijana wote hakuna ambaye atakimbia, wote watabaki hapa. Kama ni kuisha tutaishia humu humu ndani. So hii ni Baraka1 TV. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hivyo watu wote tunahitajika kwa pamoja tuweze kuungana, Tuungane kwa pamoja bwana, ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu ambao wako wanapambana kule kwa ajili ya nchi hii. Unajua nchi yetu ndio hii hii, hatuna nchi nyingine zaidi ya DRC. So tukutane majira ya saa 9 ambako tutakuwa tuko na mengi pia ya kuweza kuzungumza kwa yote ambayo nimekutajia hapa. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, one, the one and only in town, DJP.